Mkono wako juu. Mungu awabariki sana sana sana. Hamjachelewa, baraka bado zipo tele. Na yeye Mungu anayeponya anaendelea kuponya kila wakati. Yeye Mungu anayebariki anaendelea kubariki kila wakati. Na wewe uliofika leo, baraka zako ziko na wewe. Mungu haiwezi kukuacha ubaki hivyo ulivyo. Yeye Mungu ana makusudi na maisha yako. Kama alivyokuwa na makusudi na mimi, hawezi kukuacha na wewe hivyo ulivyo. Mungu ameniokoa kwa mazingira magumu mno. Wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza kwenye vyombo vya habari, inawezekana ndio umeanza kunisikiliza hapa Kasulu, lakini wengine wamekuwa wakifuatilia kwenye televisheni. Kuna watu wameniona kwenye Upendo TV, wengine wamenisikiliza Clouds, wengine wamesikiliza TBC, mitandao mingi ya kijamii Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Ni kwa nini Mungu hajaniokoa nikae kimya? Mungu ameniokoa ili mchawi akipate cha mtema kuni. Mungu ameniokoa ili waganga wakipate cha mtema kuni. Mungu hajaniokoa tu ili nikae. Mungu ameniokoa ili kukutoa katika hizo shida ulizonazo. Ndio maana leo kuna uwepo mpya kabisa. Wewe ulioingia na kufika hapa, Bwana hawezi kukuacha hivyo ulivyo. Bwana hawezi kukuacha hivyo ulivyo. Hebu nyosha mkono wake, sema, "E Bwana niguse." Sema tena, "E Bwana niguse." Yeye Bwana yuko kwa ajili ya kukugusa. Huwezi ukamwita akakuacha hivyo ulivyo. Wakati nafanya matukio yale ya kichawi, sikuwa najua kama Bwana nikimwita anaweza kuitika. Lakini baada ya kuokoka, hey, ndivyo nilipogundua kwamba kumbe yuko mchawi wa wachawi, yuko mganga wa waganga, yuko Bwana wa mabwana, ambao unapopiga goti ukamwita, yeye anashuka na kukusikiliza. Tabu ulionayo, magonjwa ulionayo, shida ulionayo ni mapito tu ambayo unapitishwa. Lakini Mungu hawezi kukuachilia hapo ashindwe kufanya mlango wa kutokea. Lazima Bwana atengeneze njia uweze kutoka katika jina la Yesu Kristo. Huyu ndio Bwana niliyokuletea wewe. Sijaja kutangaza habari ya dini. Inawezekana na dini yako nzuri, sawa, lakini dini haiwezi kukufikisha popote. Dini haiwezi kukupeleka popote. Watu tuliokuwa tunawaloga walikuwa na dini nzuri, tuliokuwa tunawateka walikuwa na dini zao nzuri, lakini bado tulikuwa tunaendelea kuwanyanyasa. Sikiliza, ukimshika Yesu sawa sawa, hakuna mchawi wala jambazi anayeweza kuja kukuchezea, maana uko na ulinzi wa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukulinda wewe. Na kila itwapo leo, kila itwapo sekunde, wako malaika wanapokezana kwa ajili ya watukufu wake, wale watakatifu wa Bwana. Yeye Bwana hutuma ulinzi kwao ili kuhakikisha usalama wao unaendelea. Wakati nimeokoka nilipewa siku 4 tu. Jana niliwaambia siku 4. Wakasema sasa Musa, umeamua kutufanyia hivi, eti wanasema nimeasi. Yaani umeasi, tutakuonesha. Na nilikuwa bado sijakomaa. Ndio maana wewe unaokuja hapa, Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana kitu ambacho anahitaji ukifahamu. Na hayo ndio makusudi ya Bwana kunileta hapa. Labda ningekuwa huko huko Ulaya ambako naendaga, labda huko huko mikoa mingine ambayo naendaga, lakini Bwana nikamwambia sasa ni zamu ya Kigoma, ni wapi nianzie? Bwana akasema Kasulu. Sikiliza, Bwana ana makusudi na wewe mtu wa Kasulu. Kwa nini hakusema nianzie nyumbani? Mtu mwingine anaweza kufikiria mimi sio Muha. Je, wewe ndo Muha? Ndo Muha kabisa kabisa. Na nyumbani kwetu ni Kazuramimba. Matukio mabaya, maovu mabaya yote nilikuwa nikianzia Kazuramimba.
Mtu wa kwanza kumuua nilianzia Kazuramimba. Gari la kwanza kuliteka nilianzia Kazuramimba. Ndio maana hata nilivyokoka jeshi la polisi lilisema, hakika wewe Musa unastahili kumtangaza huyo aliyekuokoa, kwa sababu nimefanya matukio mengi katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Serikali imenitafuta, wameniwinda. Siku moja hapo ndipo nikajua kwamba walikuwa wanitamani sana. Nilikuja hapa Kasulu baada ya kuokoka tu, nikasema naomba nipite. Nilikuwa napita naenda Kahama, nikamwambia nisimame stendi kwanza hapa, niwaambie kwamba yule Musa alikuwa anawasumbua, sasa Bwana wa mabwana ameshamnasa. Niwaambie watu wa Kasulu. Niliposimama stendi mpya pale, wakawepo askari, kumbe walikuwa wananitafuta kwa muda mrefu, hawajanipata. Waliposikia najitambulisha, wasema kila duhae. Nimekaa namna hii, kumbe wamepiga simu kwa polisi, kaja defender imejaa askari kutoka pale juu. Wakafika pale stendi, wakanizunguka. Nikamwambia Bwana kimya kimya, Bwana asante kwa kuwa unazidisha ulinzi wangu hapa, maana hawa wana bunduki, malaika wananilinda na hawa wanakuja kunilinda tena. Wakaniambia simama na ujieleze wewe ni nani. Nikamwambia nishajieleza na matangazo yanatangaza mimi ndio Mussa Chessa, mlikuwa mnanitafuta. Yule mkuu wao akasema, ya tulikuwa tunakutafuta na sasa tumekukamata, uko chini ya ulinzi. Nikacheka. Unajua ukiwa ndani ya Yesu sawa sawa, Bwana anakupa hadi nguvu ya ziada. Sikiliza, sio kama unanielewa vizuri. Ukiwa ndani ya Yesu, Bwana anakupa nguvu ya ziada. Hata kama kuna adui yako yuko mbele, wewe utauona ushindi mbele. Hata kama unaona kuna magumu mbele, lakini Bwana atakutia nguvu ya kwamba lazima uvuke mwanangu. Kama unaona kuna shida mbele, lazima malaika wakwambie, mwanangu, lazima utapita tu. Nikamwambia sasa mnasemaje? Mnasemaje? Geuza gari yako twende kituoni. Huko kuna mafaili yako, ushafanya matukio 1 2 3, wakanilolongoshia matukio. Nikasema na twende. Nikamwambia wenzangu, ambia fungeni, kwa sababu hatukuwa tumekuja rasmi hapa, tuna safari yetu, tupite ili wajue kwamba Bwana yupo kazini. Nikawaambia sasa nataka askari moja au watatu waje wakae kwenye gari. Wakasema nani? Hatukai, ongoza mbele, sisi tuko nyuma. Yaani wanatembea na ile historia kwamba huyo bwana anaweza kutufanyia kitu kibaya huko kwenye gari. Nikamwambia kama hamwezi kuendesha basi kuingia kwenye gari mimi siwezi kwenda. Wakarudi wakalisi, bwana, hebu tunaomba uondoke, ondoa gari twende. Nikamwambia na mimi siendi, nataka askari wa kukaa huko kwenye gari. Wakasema sasa chagua moja, unataka kwenda au hauendi? Nikaangalia hao watu wameshaogopa kukaa kwenye gari, na mimi ninachotaka twende niwaridhishe. Nikamwambia haya, kwa sababu umeogopa kwenye gari, twende. Tukaondoka mpaka pale juu kituoni. Kwa nini nakwambia? Mungu akishasema ndio kwako, hakuna binadamu wa kukwepesha, hakuna mtu wa kuweza kuziwia. Kama Mungu akiamua kukubariki leo, hakuna ndugu yako wala rafiki yako wa kukataza hizo baraka zisije kwako. Na Mungu akihitaji kukuponya leo, kama unavyokwenda kupona leo, hakuna mchawi aliyenuia hiyo shida yako iwepo kwako atakayeweza na kuthubutu kuzuia uponyaji wako. Kama kuna watesi wako wametafuta jinsi gani waweze kukumaliza, na inawezekana walishapanga, wameshaweka vikao wakahitimisha, lakini kwa kuwa umekanyaga miguuni mwa Bwana, Bwana atakiondoa kikombe hicho katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu walipanga mabaya juu yao, lakini acha nikwambie, wale waliopanga mabaya juu yako katika jina la Yesu, mabaya hayo yatawarudia wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu anaweza kupanga mabaya kwa mtu wa Bwana. Wakanipeleka. Nilipofika pale nikakuta mafaili, wakafungua, ndio Musa, vua viatu. Nikamwambia Sasa hapo umeenda kwenye utaratibu mwingine. Nivue viatu kwa kosa, niambieni kosa moja kwanza. Ulishafanya matukio fulani ya jambazi ya ujambazi. Nikamwambia okay, mmekwisha kunipata hata siku moja? Swali, mlikwisha kunikamata pamoja na kwamba nilifanya hayo matukio? Mlikwisha kunikamata? Jibu ni hapana. Kwa kuwa yeye aliyeniokoa na kusema nimtumikie amenirahisishia na kuwarahisishia nyie kwamba sasa Musa niko hapa, ndio mna take advantage, ndio mmepata kamwanya kakujionea hapo hapo, sasa tumempatia hapa hapa. Nikamwambia sikilizeni, maandiko anasema yeye aliyoko miguuni mwa Bwana na anayemtumaini Bwana, aliyemshika Bwana sawa sawa, na Bwana atamheshimisha na kumketisha na wakuu. Nikamwambia hawa hawanielewi, inawezekana wanajua bado ni yule yule. Nikamwambia okay, sawa, kabla sijavua viatu naomba nipige simu, niruhusuni nipige simu nyumbani. Wakamwambia piga simu, lakini hapa ndio biashara yako imefanyaje? Imeisha. Nikashika simu yangu nikampigia RPC wa mkoa. Nikamwambia mzee, habari yako? Kwanza wanasikia huyu amesema napiga nyumbani, mbona anasema mzee habari yako? Nikamwambia mzee habari yako. Nikaweka loudspeaker ili yani kabla sijasema wao wenyewe watupate. Nikamwambia mzee, nipo hapa Kasulu. Ah, mchungaji, unaendelea kuwapiga majambazi sawa sawa? Nikamwambia niko hapa, lakini sasa nilivyosimama kuna ndugu zangu hapa wametaka kunizuia, wanasema waniweke ndani kwa sababu nimefanya kweli matukio ya ujambazi kama mnavyojua. Wakasema sasa hao kwani hawakufahamu na hawajui kwamba wewe ni nani? Akabeba, subiri kwanza, subiri. Akakata simu. Mimi niko chumba kingine, kumbe amempigia mkuu wa kituo mwenyewe hapo. Akamwambia nyie vipi walioongea nao? Nilikuja nipo kule chumbani nasubiria kuvua viatu. Mzee samahani bwana, samahani. Kaambia samahani ya nini mzee? Mimi niko naendelea kuvua viatu. Ah, usivue viatu, usivue, tumeshapewa maelekezo. Sikiliza, Bwana akiwa upande wako hakuna mtu wa kukushusha. Bwana akisimama upande wako hakuna chochote kile cha kukutikisa. Ni mradi umshike Bwana sawa sawa. Badala ya kuondoka akaniambia sasa twende na tutakuwa pamoja na wewe, hakuna wa kukugusa. Nilikuwa nimepanga kuondoka siku hiyo hiyo, nikailisha, nikapiga injili pale, nikamaliza. Sikiliza, Bwana alikonitoa ni pagumu mno. Hiyo shida ulionayo, hiyo changamoto unayopitia, sikiliza, usikate tamaa. Ingekuwa ni kukata tamaa, mimi nisingeokolewa wala kuponywa. Mimi jifunze tu hata kwangu ya kwamba mimi ukiniuliza niliua watu wangapi, siwezi kupata hesabu kwa mkono wangu huu. Ndio maana napoihubiri Injili, Bwana mwenyewe hujidhihirisha, kwa sababu yeye anajua kile ambacho ameniagiza nikifanye. Alikonitoa Bwana ni mahali ambako siwezi nitafute sifa gani ya kumshukuru Bwana, kwa sababu nilikuwa niko mbali mno, mbali mbali. Baada ya kutoka kuzimu, kesho nitawaambia, kuna watu wamekuwa wanasikiliza kuzimu, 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 kuzimu. Kuna watu wanakuwa wanasikiliza tu hicho, lakini napomsema shetani, ndio maana hata shetani anajua katika hasara alizozipata shetani ni kunipoteza Musa. Hicho waga nasema sehemu zozote zile, niwepo Tanzania au nje ya Tanzania, nazungumza, maana watu kama mimi Tanzania hii waliokuwa na uwezo tuliokuwa nao tulikuwa ni watu wanane Tanzania nzima, watu wanane.